Mahali popote mlipo. Ukiangalia katika meza yetu ya vitabu tayari tuna msomaji, na msomaji tayari ameweza kuweka vitabu ambavyo tutaweza kuzitumia kwa ajili ya kuthibitisha mahali kuna ukweli ili watu waweze kufuata, na kuthibitisha mahali kuna uongo ili watu waweze kuepuka. Na hiyo ndio sababu ya sisi kuweza kuvisoma hizo vitabu ili tuweze kuokoa mioyo ya watu ambaye inaendelea kudanganyika katika ulimwengu wa kidini. Kwa sababu ulimwengu wa kidini kuna ukweli na kuna uongo. Na kile ambacho tunapigana nacho, hatupigani na dini ya mtu wala hatupigani na dhehebu la mtu, lakini tunapigana na uongo ambao mwanzilishi ni shetani. Hakuna mtu yeyote ambaye ni mwanzilishi wa uongo. Yule ambaye ni baba wa uongo ni shetani, na baba wa ukweli ni Mungu. Kwa hivyo tunahakikisha watu wameamini ukweli na kuwaepusha wasije wakaaminishwa uongo. Maana shetani kazi yake ni kuaminisha watu wa Mungu uongo, na Mungu anataka watu waweze kuamini kweli. Kweli inaokoa, lakini uongo unapoteza watu wa Mungu. Sasa ningetaka msomaji utusaidie na kitabu cha Biblia, Kitabu cha Biblia, kitabu cha Biblia Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza inasema nini?
Basi kabla ya mambo yote
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala.
nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Aha. Basi kwa hivyo Mungu anatangaza ya kwamba kabla ya jambo lolote kufanyika, mtu anafaa kutangulia na maombi. Maombi yanatangulia ili mambo mengine yaweze kuendelea. Unafungua biashara, omba kwanza. Unasafiri, omba kwanza. Kwa hivyo wacha tuweze kuomba ili tuanze munakasha ama shughuli ya siku ya leo. Wacha tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu Kristo, tunakushukuru na kulihimidi jina lako Bwana kwa sababu ya wema wako. Umetulinda na umetutunza, umetuondolea ajali na mikosi ambaye kila wakati shetani huwa anatuandalia. Jina lako liweze kutukuzwa kwa sababu ya ulinzi wako. Umetuchagua katika ulimwengu huu kwa ajili ya neema yako ili tuweze kutumika, tuweze kufanya kazi yako ya neema ya kuwarudisha watu katika njia sahihi ambao uliweka tangu zamani. Katika sehemu hii ya Njiro tunajua ya kwamba uko na watu wengi sana ambao unawaandaa kwa ajili ya ufalme wako. Kwa hivyo tunaponena neno hili, kuna wale ambaye ni wako watasikia sauti yako, na tunakuomba ya kwamba uwaandae ili waweze kuelewa na maandiko tunapoenda kuyasoma. Sisi ambayo umetuchagua tuweze kuhubiri, hatuko tofauti na wao. Sisi ni wanadamu tu kama wao, na ukatujalia na ukatuchagua tuweze kufanya kazi yako. Kwa hivyo tunaomba tuweze kushuka, wewe uweze kuinuliwa, wasije wakatuona sisi bali wakuone wewe, ili jina lako liweze kutukuzwa. Tunaomba katika siku ambazo tutakuwa hapa, uweze kuwa pamoja nasi, uweze kunena na watu wako kupitia maandiko. Sisi tunaomba utujalie tuweze kutoa maneno yaliyo na ufasaha, yaliyokolea munyu, maneno ambayo yamejaa hekima ya kibingu, ili watu wako waweze kuokolewa. Jina lako liweze kutukuzwa kwa sababu wewe ni mwaminifu, utakuwa pamoja nasi mpaka mwisho, na ni katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amina. Kwa hivyo, kwa sababu maombi yameweza kuwa yenye kufungua mkutano, wanasema gari ambaye haina namba ni ya mwizi. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kujitambulisha sisi ni akina nani kwa wale ambao hawatufahamu. Kwa wale ambao hawatufahamu tuweze kujitambulisha. Mimi ninayezungumza naitwa Francis Dasha, na mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye ninafanya kazi katika shamba la Mungu, na niko na mwenzangu ambaye anatusomea maandiko matakatifu, anaitwa Kamau. Anaitwa Kamau. Na yule ambaye ako nyuma Yule ambaye ako nyuma ya kamera na yeye anaitwa Gatiba. Hey, sasa tuko hivi tukiwa watatu, ingawa kuna mwingine tulikuwa tumemwacha nyuma, pengine tutakuwa na yeye kesho. Na tumekuja hapa ili kuweza kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Hakuna jambo lolote ambalo limetuleta hapa kinyume na hilo. Kwa hivyo kile ambacho tungeomba wakaaji wa Njiru watupe, tungeomba wakaaji wa Njiru watupe masikio peke yake. Na baada ya kutupa masikio, yale ambaye tutayasema wakiwa na akili zao timamu, kila mtu ataweza kuchagua ima afuate ama akatae. Utakuwa ni uamuzi wa kila mtu aliyesikiliza. Ya pili, tutaweza kusema mambo mengine ambayo pengine ni machungu kwa masikio ya watu ambao wanapenda madhehebu yao, wanapenda dini zao kuliko kupenda kweli na kupenda Biblia. Kwa hivyo watu kama hao ina uwezekano mkubwa sana wakaumia. Kwa sababu gani waumie? Nisaidie Yeremia 6 mstari wa 10.
Inasema,
Wakati injili ya Mungu inapofika mahali, injili ya Mungu haiwi ya kupembeleza mtu, hapana. Injili ya Mungu huwa ya kuonyesha makosa ya mtu ili mtu aweze kurekebisha katika makosa. Soma andiko tusikie.
niseme na nani na kushuhudia
Niseme na nani na kushuhudia wapate kusikiliza.
wapate kusikia. Tazama, sikio lao halikutahiriwa,
Sikio lao halikutahiriwa
wala hawawezi kusikia.
wala hawawezi kusikia.
Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao, hawalifurahii.
Ndiyo. Aha. Kwa hivyo neno la Mungu likihubiriwa vile ambavyo liko, linaweza kugeuza, linaweza kugeuka. Watu wakasema ya kwamba wametukanwa, lakini ni neno la Mungu limesema. Kwa sababu gani mtu aseme ya kwamba ametukanwa? Kwa sababu kile anachokiamini ni kinyume na maandiko, ni kinyume na neno la Mungu. Kwa hivyo neno la Mungu linakosoa mahali kuna makosa. 58:1 kitabu cha Isaya inasema nini?
Inasema, piga kelele usiache,
Sasa Mungu anapomwambia Isaya, piga kelele usiache,
paza sauti yako kama tarumbeta,
pasa sauti yako kama tarubeta,
wahubiri watu wangu kosa lao,
uwahubirie watu wangu kosa lao.
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Kwa hivyo mahubiri ni wakati mtu anapohubiri makosa yako ili uweze kujua makosa urekebishe. Hiyo ndio inaitwa mahubiri. Mahubiri ni kuhubiri makosa na dhambi. Hiyo ndio inaitwa mahubiri. Mungu anamwambia Isaya, wahubirie watu wangu kosa lao, wahubirie wana wa Israeli dhambi zao, ili waweze kutoka kwa makosa warudi katika mahali ambapo Mungu anataka wawe. Kwa hivyo katika 6:16 Yeremia inasema nini?
Inasema 6:16 Yeremia, Bwana asema hivi,
Inasemaje? Ehe. Bwana asema hivi,
simameni katika njia kuu mkaone,
simameni katika njia kuu mukaone,
mkaulize habari ya mapito ya zamani,
mukaulize habari ya mapito ya zamani,
iwapi njia iliyo njema,
iko wapi njia iliyo njema?
mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Alafu kumbe watu wanahubiriwa ili waweze kutoka katika njia ya mauti waje katika njia njema ya uzima, na watapata raha nafsini mwao. Kwa hivyo usije ukadhani tumekuja hapa ili tuweze kutukana dini ya mtu. Hapana, hiyo sio mishoni yetu. Na mishoni yetu sio kuingilia imani za watu, lakini mishoni yetu ni kuhubiri mahali kuna makosa ili watu waweze kujua hapo kuna makosa, waweze kurekebisha makosa. Lakini kitu moja ambaye ningetaka niseme ni hivi: baada ya sisi kuweka makosa wazi, na kuna watu 1 2, ile beti tulikuwa tumetoa jana iko wapi? Zile tulikuambia mchukue jana,
Niliacha hawa wakikusanya vitu nikaendea hizo huko juu.
waliweka wapi? Sasa hii kisha tutatumia nini?
Kwa hivyo baada ya sisi kuweka wazi mahali kuna makosa, tutawapea watu ambaye hawajakubaliana na kile tutasema nafasi ya kujieleza, nafasi ya kujitetea. Kwa hivyo tutaweza kuwa wenye kuthibitisha madai yetu kwa mujibu wa Biblia, na Biblia ndiyo tunaamini ya kwamba ni kitabu kilicho na mwongozo wa kutoka kwa Mungu. Hizi vitabu zingine ambazo ziko kwa meza ni vitabu ambavyo vinahubiri makosa, ingawa zinaaminika na watu, lakini zinahubiri makosa. Kitabu cha kwanza kinachohubiri makosa duniani kinaitwa Qur'ani. Qur'ani ni kitabu ambacho kinahubiri makosa. Yaani Qur'ani inawaaminisha watu makosa. Kwa hivyo watu wanapotea wakiwa ndani ya dini, wakidai wanamfanyia Mungu ibada, lakini kumbe wanapotea. Hiyo ndiyo shida. Na ili tuonekane kana kwamba tunasema ukweli na kile ambacho tunasema hatuwezi kuwa na kigugumizi, ningetaka msomaji uweze kunisaidia na kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Inasema nini? Ehe. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
hata akamtoa mwanawe pekee,
Mungu alimtoa mwanawe pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo kwa mujibu wa andiko hiyo linasema Mungu baada ya kupenda ulimwengu, hakupenda Njiru, alipenda ulimwengu. Ili ujue Mungu aliupenda ulimwengu, alimtoa mwanawe ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hiyo ni Biblia na imeandikwa na ikakauka. Sasa mtu ambaye anaweza kuja kinyume na andiko hilo, huyo ni mtu anafaa kutangazwa ni muasi, na kama anajiita nabii anafaa kutangazwa ni nabii wa uongo. Sasa ningetaka unisaidie kitabu cha Qur'ani. Kitabu cha Qur'ani katika sura ya 6 aya 101 inasema nini?
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Sasa Qur'ani inakuja baadaye, imeandikwa baadaye. Andiko hili ambalo tumelisoma katika Biblia limeandikwa yule ambaye anadai ni mtume wa Qur'ani akiwa hajazaliwa. Hata babu yake, wacha baba yake, babu yake akiwa hajazaliwa. Andiko limeandikwa kwa Biblia, Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe. Alafu anakuja nabii, anajitangaza nabii, anapinga andiko hilo. Anasemaje?
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Safi.
Inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Hali sasa hapa tuko na andiko lingine linatupatikana katika Qur'ani, na hili andiko linapinga lile la Biblia. Lile la Biblia limesema Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe. Hilo ni andiko la Biblia. Andiko la Qur'ani linasema Mungu hana mwana na hawezekani kuwa na mwana sababu hana mke. Sasa wewe nikikuuliza, inawezekana maneno hayo mawili yawe yote ni ukweli? Haiwezekani. Lazima kuwe kuna uongo na lazima kuwe kuna ukweli katika hayo maneno mawili. Na ili tuweze kujua ukweli ni upi na uongo ni upi, lazima tukubali kutumia hoja sahihi, hoja za msingi, ili kuweza kueleza ni imani gani ambaye ni sahihi na ni imani gani ambaye ina makosa. Leo ukisoma katika Qur'an sura ya 112, hii ni sura ambaye hakuna Muislamu hajakariri, hakuna. Wote walio chini ya wote walio ndani ya madarasa wanakariri andiko hili. Hebu lisome.
Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Aha. Ndio.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Ehe. Maliza. Twende.
Hakuzaa, hakuzaliwa, wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Wala. Kumbe huyu Mungu ambaye anatangazwa na Qur'ani Qur'ani inatangaza Mungu mmoja, na huyu Mungu mmoja huyu hajazaa, hajazaliwa na hafanani na yoyote. Huyo ndiye Mungu ambaye anaabudiwa msikitini. Huyo ndiye Mungu ambaye anasemekana Qur'ani ni yake. Hiyo Qur'ani ni yake. Huyo Mungu asiye na mwana, huyo Mungu asiyezaa, na huyo Mungu ambaye hana mfano. Huyo ndiye Mungu wa Qur'ani. Sasa ninataka tusome Biblia. Biblia inatangaza Mungu yupi na Qur'ani inatangaza Mungu yupi? Kwa sababu Mungu wa Qur'ani hana mwana, hajazaa, hafanani na yoyote. Ndivyo Qur'ani imesema. Hakuna kitu tumeongeza. Lakini ukisoma katika Biblia kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 32, hebu soma tusikie inasema nini?
1 2. Mathayo 22:32. Inasema hivi 22:32, kitabu ni cha Mathayo.
Inasemaje?
Inasema hivi, inasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu
Inasemaje? Ndiyo, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka.
na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Haya, tulia. Katika Biblia inasema huyo Mungu wa Biblia ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu wa Isaka na ni Mungu wa Yakobo. Huyo ndiye Mungu wa Biblia. Ukija katika Qur'ani, hebu nisaidie Qur'ani 22:78. 22:78 kitabu cha Qur'ani inasema nini?
Inasema 22:78 Qur'ani, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu
Inasemaje? Safi. Sasa hapa Qur'ani inasema Waislamu waipiganie dini ya Mwenyezi Mungu.
kama inavyostahiki kupiganiwa.
Ndio.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Safi. Tuende.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Kumbe Qur'ani nayo inasema Ibrahimu ni baba wa Waislamu. Kwa hivyo wanadai ya kwamba yule Mungu ambaye ni wa Qur'ani ni yule Mungu wa Ibrahimu. Na Biblia imesema Mungu wa Biblia ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Sasa katika Yakobo ndio tunapata watoto 12 wa Yakobo. Katika watoto hawa 12 Yakobo anabadilishwa jina, anaitwa Israeli. Katika Israeli ndiyo anatokea Musa. Katika Israeli ndiyo anatokea Musa. Lakini mahali ambapo Muhammad anatokea sio katika Israeli, anatokea nje ya Israeli. Kwa hivyo Mungu wa Israeli ndiyo Mungu wa Musa, ndiyo Mungu wa Ibrahimu, ndiyo Mungu wa Yakobo. Lakini sasa tunaomba tuulize Musa, huyu Mungu ambaye alimtuma Musa atuelezee alimwambia Musa namna gani, ama Musa alisema nini kuhusu Mungu aliyemtuma? Nisaidie 32:18 Kumbukumbu ya Torati
Inasema 32:18 Kumbukumbu la Torati, hamkumbuki mwamba aliyekuzaa?
inasema nini? Soma tusikie. Sasa Musa anasema, anawaambia Waisraeli, hamkumbuki mwamba aliyekuzaa. 1 2.
Mungu aliyekuzaa umemsahau?
Mungu aliyekuzaa umemsahau. Kwa hivyo kulingana na Musa, Musa anasema Mungu aliyekuzaa. Huyo ni Mungu wa Musa. Musa anasema haukumbuki mwamba, Mungu aliyekuzaa, Mungu aliyekuzaa. Tunapokuja kwa Muhammad anasema yeye anatangaza Mungu moja, na huyo Mungu hajazaa, na huyo Mungu hafanani na yoyote. Lakini Mungu ambaye alimtuma Musa anazaa na ana mfano ama hana mfano. Nisaidie Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 1:26.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Ndio. Unaona, Mungu ambaye alimtuma Musa katika uumbaji alimfanya mtu kwa mfano wake. Lakini Mungu ambaye Qur'ani inamhubiri Mungu ambaye Muhammad anamtangaza ni Mungu ambaye hazai na hana mfano. Sasa kitu ambaye ningekuuliza msikilizaji, anawezekanaje huyu Mungu wa Biblia wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, anawezekanaje awe ni yule yule anayetangazwa na Qur'ani, anayetangazwa na Muhammad? Kwa hivyo, kwa sababu Qur'ani inatangaza Mungu ambaye hakuzaa, inatangaza Mungu ambaye hana mfano. Kwa hivyo nawatangazia Wakristo wote na ninawatangazia Waislamu wote, Mungu anayeabudiwa msikitini na Mungu anayeabudiwa kanisani sio Mungu mmoja, ni miungu miwili tofauti. Sasa swali linakuja, kati ya hii miungu miwili tofauti ni yupi ambaye ni Mungu wa kweli? Sasa hapo ndio kunakuwa na mnakasha, hapo ndipo kunaanza mjadala. Mjadala unaanzia hapo. Msomaji, sasa ningetaka unisaidie.
Mwalimu
Sasa
1 2 1 2.
1 2. Sasa hapa ndio tunaanza kuulizana. Hapo ndipo tunaanza kuulizana, sababu tumeona kuna tofauti kubwa kabisa ya Mungu ambaye anatangazwa na Qur'ani na Mungu ambaye anatangazwa na Biblia. Sasa Biblia inasema ili tujue Mungu wa Biblia ana upendo, alimtoa mwanawe. Sasa sijui Mungu wa Qur'ani ana upendo, na kama ana upendo tunathibitishaje? Sababu hana mwana na hajawahi kutoa mwana. Sasa lazima sasa tuulize, huyu mwana aliyetolewa na Mungu wa Biblia anaitwaje? Na kwa nini anaitwa mwana aliyetolewa na Mungu? Msomaji, hebu rudia hiyo andiko la Yohana 3:16.
Mwalimu, inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee pekee pekee.
Linasemaje? Hey. Aha. Akatoa mwanawe. Kwa hivyo